Warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa ba'd. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndugu zangu katika imani, kwanza tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayeendelea kutupa neema mbalimbali, neema ya uhai, neema ya afya na hata neema ya mabadiliko ya hali ya hewa. Nazo vile vile hizi ni neema. Kwa mapenzi yake Mola ameamua kutuhusisha nayo. Siku ya leo, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutasoma hadithi ya 515. Hadithi ya 515. Hadithi hii imeelezwa na bwana mmoja anaitwa Fadhala. Fadhala yeye atatuelezea jambo linalomhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Fadhala, Mwenyezi Mungu amuie radhi, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kana idha salla binnasi, alikuwa atakapowasalisha watu, imamu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maamuma ni masahaba zake. Kinachotokea ndani ya swala, yakhirru rijalun min qamatihim fi salah, ilikuwa wanaporomoka na kudondoka watu kutoka katika visimamo vyao ndani ya swala. Mtu amesimama anaswali, kinasikika kishindo ikiwa amedondoka. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sababu ya kudondoka minal khasasa, kwa sababu ya njaa. Mtu amekaa siku mbili, siku tatu, hana alichokitia mdomoni, anakosa nguvu. Lakini pamoja na yote hayo hawasiti kufanya ibada, ndiyo kwanza wanamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka, na hawa wanaodondoka wa hum ashabu suffa, nao ni wale ashabu suffa. Ashabu suffa ni watu waliotoka kanda za mbali, wakaacha miji yao, Wakaacha kila kilichokuwa cha kwao wakamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamekuja Madina, hawana wanachomiliki, hawana familia. Familia yao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo walijenga banda kubwa pembezoni mwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wengi, takriban wanafika watu 400. Waliamua sisi na dini, dini na sisi. Sasa katika msikiti wa Mtume pia katika waliokuwa wanakuja kuswali al-A'rabu, ni mabedui wanaotoka pembezoni majangwani huko, wanakuja kuswali pale. Hawawajui Ahlusufa, kwao walikuwa ni wageni. Kama tulivyosema, Ahlusufa ni wahamiaji waliotoka huko. Kwa hiyo wale mabedui wamezoea kuwaona wenyeji wa Madina. Kwa hiyo Ahlusufa hawakuwa mashuhuri. Msimuliaji anasema hatta yaqula al-a'rab, mpaka ikafikia kusema wale mabedui kuwazungumzia Ahlusufa waliokuwa wamedondoka, haulai majani, hawa bila ya shaka watakuwa wandawazimu hawa, kwa sababu maeneo waliokuwa wanadondoka si maeneo ya kuweza mtu mwenye akili yake aseme aamue adondoke chini. Aina ya udondokaji wenyewe hawakuwa wanawajua kwamba wenzao wanasumbuliwa na njaa, kawa wanasema haulai majani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasikia, fa idha salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na atakapomaliza swala Bwana Mtume insarafa ilaihim, ilikuwa anatoka alipo anawafata kule walipokuwepo mabwana wake. Faqal, na akifika huwa anawaambia, lau ta'lamuna ma lakum inda Allahi ta'ala la ahbabtum an tazdadu faqa wa haja. Lau, laiti kama ta'lamuna ma lakum, mungekuwa mnafahamu yaliyokuwa kwenu. Lau, laiti kama ta'lamuna ma lakum inda Allah, mungekuwa mnavifahamu alivyoviandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu kupitia subira hii muliokuwa nayo. Muko tayari kuteseka, muko tayari kunyongeka, muko tayari kudhikika na njaa mliyokuwa nayo. Maana subra ina njia tatu. Subra ina njia tatu katika maisha ya subra. Njia ya kwanza, asabru ala taati llah. Njia ya pili, asabru ala aqdari llah. Njia ya tatu, asabru an ma'siyati llah. Katika kufanya taa kuna subra kubwa. Taa inaumiza. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Katika maneno aliyoyasema anasema as-sabru dhiyau, subra ni mwanga, wasalatu nuru, na swala nayo ni mwanga. Lakini alitofautisha mwanga wa subra akauita dhiya, na mwanga wa sala akauita nuru. Nuru mwanga, na dhiya pia ni mwanga. Lakini tofauti ya mwanga unaoitwa dhiya ni mwanga uliokuwa na harara, unaumiza, kama vile inyeshe mvua kidogo alafu litoke jua kali, lile jua huwa linachoma choma, lile linaumiza. Sasa mwanga kama ule uliokuwa na harara ndo unaitwa dhiya au dhau. Ama mwanga kama huu tuliokuwa nao, huu unaitwa nuru, ni mwanga baridi, kwa maana uangaziwe na mwanga huu hata masaa matatu huwezi kutoka jasho. Mwanga huu unaitwa nuru, na mwanga wenye kutia harara unaitwa dhiya. Allah anasema ndani ya Qur'an, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal qamara nura, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyelifanya jua mwanga wake kuwa ni dhau, mwanga wenye harara, na akaufanya mwezi mwanga wake kuwa ni nuru, mwanga baridi hauumizi. Kwa hiyo subra ni dhiya, subra inaumiza. Swala la wewe kutafuta fedha kwa jasho lako, alafu ukaambiwa fedha hiyo uitolee zaka, uwasaidie mayatima, uende kuhiji Maka, ni jambo linaloumiza katika nafsi. Lakini mtu anasema iwe itakavyokuwa, nafsi umia, ila mimi nitatoa zaka. Hiyo ni asabru ala taatillah. Alfajiri umetoka kulala na mkeo, unatakiwa usali, unakwenda kuyavamia maji baridi kwa wale wasioweza kuyapasha moto. Ile ni asabru ala taatillah. Mtu anatoka akiwa anatetemeka kwa maji baridi ili tu aende kusali. Kuna subra nyingine, amma asiyatillah, kuvumilia katika kuacha kumwasi Mungu. Kipindi nafsi inakushawishi ufanye maasi, uwezo wa kiafya unao, uwezo wa kipato unao, hakuna cha kukuzuia, lakini unaiambia nafsi yako hapana, siwezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni asabru amma asiyatillah. Subra ya tatu, asabru ala aqdarillah, kuvumilia mipango ya Mungu inayotofautiana na mapenzi yako. Umetafuta mtoto kwa muda mrefu, ukampata, ukamlea kwa shida, kwa dhiki, ukamsomesha, amefika katika rika, baba unajiandaa kutumia matunda ya mwanao. Mwenyezi Mungu anakuja mchukua mtoto mwenyewe. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu ukaleta kalimatu istirja, ukasema amenipa Mungu na yeye Mungu ndiye aliyemchukua. Hiyo ni asabru ala aqdarillah, kuvumilia mipango aliyoipanga Mungu. Hizi zote ni katika subra. Manufaa yake ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zitatofautiana daraja za mafanikio kwa mujibu Wa daraja za mitihani na subra utakayokuwa nayo. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba wake, lau ta'lamuna ma lakum inda Allahi ta'ala, lau kama mungekuwa mnafahamu ya kwenu aliyoyaandaa Mungu kwa kupitia subra mliokuwa nayo, la ahbabtum, basi mungependa zaidi antasdadu faqa, uongezeke huu umasikini mliokuwa nao, wa haja na shida mlizokuwa nazo, ili muendelee kuwa na subra ya kiwango cha juu, hatimaye muje kuyapata aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulichosoma ndani ya hadithi hii, ufukara wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu fikiri ni njaa ya kiasi gani mpaka mwanamume anashindwa kusimama ndani ya sala, anashindwa kukaa chini, anaporomoka. Ni njaa ya levo gani? Hao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu waliojichukulia utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo, Abu Karima Al-Miqdam ibn Ma'di Yakriba radhiyallahu anhu, Abu Karima anasema hivi: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa anasema, nimemsikia kwa maana kwa masikio yake. Ma malaa adamiyun wi'aan sharra min batni bihasab ibni adama ukulat yuqimna sulba fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsi. Katika kiraa nyingine linafasi. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia tumbo. Tumbo limezingatiwa kwa jina la kuitwa wi'a. Wi'au ni chombo. Angalia, yani tumbo kwa kukosa thamani kwake likafananishwa na chombo minal awiya, kama vyombo vya nyumbani tu vya ndani vya kawaida. Tumbo nalo lipo hivyo hivyo. Sasa Mtume anasema ma malaa adamiyu, hakupatapo kujaza mwanadamu wiaa, chombo cha aina yoyote, sharra, kilichokuwa kibaya zaidi, min batnin, kuliko kulijaza tumbo. Tumbo ni chombo, na tumbo likijaa kuna madhara makubwa sana. Kuna madhara ya kidini, kuna madhara ya kiafya katika kujaa tumbo, na ndiyo maana imeletwa funga ya Ramadhani.
Ndio maana tunasikia tukiambiwa sumu tasihu, fungeni mutapata afya. Katika weko la mwanadamu huwa anakula mara mbili mwanadamu, na hata kunywa anakunywa mara mbili, na ni mtu anakula na kunywa mara mbili. Ulaji wa kwanza ni kule kutia chakula tumboni, ukatafuna, ukakimeza. Hapa umekula, lakini ulichokilisha ni tumbo lako. Kile chakula kikishafika tumboni, kinaingizwa katika mashine nyingine, kinasagwa kama ulivyokuwa unasaga kwa meno, tumboni kinasagwa tena. Kikishasagwa au kusindikwa, vitapatikana vitu viwili. Cha kwanza, yatapatikana makapi. Wewe si ulikula tumboni? Ulivyokula ulikuwa umekoboa, kama mahindi, kama ni mpunga, ulikoboa kwanza, ukaona kwamba hiki ndiyo safi, ukakitia tumboni. Ulivyokitia tumboni, kinakwenda kusindikwa tena na kusagwa tena, yanatoka makapi kwa mara ya pili. Yale makapi ndiyo kinyesi anachojisaidia mwanadamu, kwa maana kuna vitu vinachukuliwa kutoka katika kile chakula. Yale makapi unakwenda kujisaidia. Alafu kuna chakula kingine kinachopatikana baada ya mchujo. Kile chakula ndiyo kinakuwa chakula cha mwili. Mwili unakula kilichochujwa kupitia chakula ulichokula wewe. Sasa mwili ukishakula, mwanadamu ndiyo ananawirika kiafya, anakuwa na muonekano mzuri, anakuwa na sura nzuri, anakuwa na ngozi nzuri kupitia chakula kilicholiwa baada ya kusindikwa. Sasa ikitokea mwanadamu huyu amekula chakula ambacho kimeshindikana kusindikwa tumboni, kile chote kinakwenda kutoka vile vile bila ya kuchukuliwa chakula cha mwili. Kwa mwanadamu utamkuta anajaa tumbo, lakini mwili wake amekonda, amepata utapia mlo, kwa maana kile chakula alichokula mwili haukula, lilikuwa limekula tumbo peke yake. Hatimaye mwanadamu anapata maradhi, anakosa afya. Akishapata maradhi, utekelezaji wa ibada kwake yeye unakuwa dhaifu. Sasa ukifunga unapata afya, mashine inaweza kusindika chakula kinachoingia tumboni, kinaweza kikaliwa na mwili na hatimaye mwili ukawa umejipatia afya yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma malaa adamiyu, hakupatapo kujaza mwanadamu, kujaza kwa maana akashindilia zaidi ya kiwango kinachotakiwa, wiaa, chombo chochote, sharra, kilichokuwa kibaya, min batni, kuliko kujaza tumbo. Sababu ukijaza yamtosha mwanadamu ukulatu matonge kadhaa, yuqimna sulbahu, yatakayoweza kuusimamisha na kuunyosha uti wake wa mgongo. Umbo la mwanadamu lilivyoumbwa, tumbo likiwa lina kitu, mwanadamu ndiyo ataweza kusimama sawasawa akiwa amenyooka hivi. Tumbo likiwa halina kitu, Ule uti wa mgongo unajivuta, anapinda hivi. Na ndio maana ilikuwa siri ya masahaba wa Bwana Mtume, wakibanwa na njaa wanachukua mawe wanafunga tumboni, wanaudanganya mgongo kuwa tumboni kuna kitu, ili mgongo uweze kusimama katika hali ya kunyooka hivi. Walikuwa wanafunga mawe. Sasa Mtume anasema bihasbi ibni adama, yamtosha mwanadamu ukulatu, kupata matonge kadhaa, yuqimna sulba, yatakayoweza kuunyosha mgongo wake, sio ule mpaka unajaza tumbo, yote unajitengenezea maradhi. Fa in kana la mahala, kama kutakuwa hakuna budi, nafsi bado inahitaji kula. Fa in kana la mahala, kama hakuna budi uongeze, vijitonge havikutoshi. Fa thuluthun li ta'amihi, basi huu mfuko wako wa chakula ambao ndiyo tumbo ligawe katika mafungu matatu. Theluthi moja litaamihi, iwe kwa ajili ya chakula, kwa maana tia theluthi ya tumbo lako, usijaze. Sio hivi. Nilisoma kitabu kimoja cha lugha, yuko bwana mmoja walisafiri yeye na mwanawe. Sasa walipokwenda ugenini, wametoka katika familia ambazo hali ngumu kidogo kuhusu chakula. Sasa walipofika, mwenyeji wao amewakaribisha, akawaandalia chakula na kuna maji hapo. Sasa yule mtoto ikawa kila tonge mbili anakunywa maji, kila tonge mbili anakunywa maji. Baba ikawa anamtazama mwanawe kwa jicho la kukasirika sana, na kinachomfanya akasirike, sisi nyumbani hatuna shida ya maji, maji mengi tu yamejaa, tuna shida ya chakula. Sasa huyu anaacha kushughulika na chakula, anakwenda kushughulika na maji, lakini anashindwa kumwambia mwenyeji yuko pale pale, lakini nafsi inamuuma. Basi wamekula, wamemaliza, wanaondoka. Baba anamlaumu mwanawe, ndiye mwanangu, katika watu wapuuzi, wewe mpuuzi sana, unakwenda kushabikia maji vipi? Wewe kuniona mwenzio nilikuwa napiga tonge tu pale, napiga tonge tu, ndio shida yetu. Maji utakunywa hata wapi huko? Akaambia, baba, nadhani mimi ndo nilikuwa nakula hasa pale uliponiona tonge maji, tonge maji, nilikuwa nashindilia kabisa. Yaani nilikuwa nahakikisha nashindilia kabisa, sababu kila bila ya kunywa maji chakula kinapandana pandana tu. Unaweza ukajidhani kuwa umeshiba ukanawa, baadaye ukija kunywa maji yanashusha, unabaini kwamba haukuwa umeshiba. Sasa wakati huo sahani ishatolewa au ushaondoka. Sasa mwenzio nikaamua nishindilie kabisa, ili nikijisema kuwa nimeshiba, nimeshiba kweli. Baba akakumbuka, akaona, najua hata mimi nilivyokuwa nakula nilijiona nimeshiba sana, nilivyokunywa maji sasa hivi nakuta hata nikisema nijazie nafasi ipo. Akamtia kibao, Kwa nini hukunipa elimu hiyo siku nyingi? Mwenzangu unatembea na elimu, mimi unaniacha hivi hivi. Ilikuwa hivyo. Mtoto alimzidi akili baba, akaamua ashindilie kabisa, ili akiona ameshiba basi ameshiba kweli. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, fa in kana la mahala, kama kutakuwa hakuna budi ndiyo unataka kushiba, basi gawa mafungu matatu. Fa thuluthun li ta'amihi, theluthi iwe kwa ajili ya hicho chakula chenyewe, kwa maana tengeneza chemba tatu, na theluthi nyingine lisharabihi, kwa ajili ya maji ya kunywa. Usili kiasi hata sehemu ya kuweka maji ya kunywa ikawa hakuna tena. Usile kiasi hicho, bakisha sehemu kwamba hapa nitaweka maji. Na theluthi ya tatu kwa ajili ya pumzi, uweze hata kupumua. Mtu anashindilia, anakula anakula, hata kupumua inakuwa shida, anaamua atoke nje. Yani kama alikula ndani kashiba, anaona ile hewa kama anajibana, kakaa mbele za watu, anaamua atoke barazani, avue na shati kwanza. Imekuwaje? Hata aina ya ukaaji, anatafuta ukaaji maalum, awe huru hivi ndio aweze kupumua. Muumini hali katika sura hiyo, utajipa madhara ya kiafya, utajipa madhara ya kidini, kwa sababu ukishindwa kupumua utakupelekea kupata maradhi. Mzigo ukijaa tumboni utashindwa kutafuna, mashine zikishindwa kutafuna kile chakula, mwili utakosa cha kukila, utapata maradhi. Ukipata maradhi, akili itapungua, kwa sababu al-aqlu salim fil jismi salim, akili safi hupatikana katika mwili uliokuwa safi. Huu ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muda umekwenda sana, tumalizie hadithi ya mwisho kama tutaweza kufikia hilo. Abu Umama Iyas ibn Tha'laba al-Ansari al-Harithi radhiyallahu anhu qala, amesema dhakara ashabu rasulillah yawman indahu ad-dunya, waliizungumza. Dhakara ashabu rasulillah, waliizungumzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yauman, siku moja, indahu, wakiwa na Mtume, adunya, dunia. Wamekaa masahaba wa Mtume wakaanza kuizungumzia dunia, na kilichowafanya waizungumzie dunia, uzuri wa dunia, mpendezo wa dunia na mvuto wake, namna dunia ilivyokuwa tamu kwa wale iliyowakubali dunia. Watu wakikubalika na dunia, mtu kufa hapendi kabisa. Sasa namna watu wanavyopendeza duniani, mavazi ya fahari, chakula cha fahari, wanalala mahala pazuri, wakaamua na wao waizungumze dunia. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Wakiwa katikati ya kuizungumzia dunia, Mtume akasema, ala tasma'un, ala tasma'un, innal badhadha minal iman, innal badhadha minal iman. Mtume aliwaambia, ala tasma'un, hamsikii? Ala tasma'un, hamsikii? Innal badhadha, hiyo inna iliyokaa hapo ni iwadhum minatikirari. Hii ni taukidi. Hapa kuna taukidi mbili. Inna albadhadha, hiyo inna imekaa mahala ambapo lilitakiwa likae neno albadhadha. Mtume ilikuwa aseme albadhadha, albadhadha minal iman, alafu warudie tena albadhadha, albadhadha minal iman. Ilikuwa ataje badhadha mara nne kuonesha taukidi, lakini akatengeneza inna imekaa ikiwa ni mbadala wa taukidi ya tikrari. Innal badhadha, hakika ya haya maisha duni haya, kuishi maisha ya kawaida, unao uwezo wa kuvaa nguo za fahari hiyo, unao uwezo wa kula chakula cha fahari hiyo, unao uwezo wa kuishi katika nyumba ya thamani hiyo, lakini ukaamua kujichachisha kimatumizi, ukajishusha, ukawa unavaa nguo za kawaida. Usivae nguo za kukutoa katika hadhi yako. Hatumaanishi kwamba mtu asivae nguo za maana, avae nguo za udhalili, hatumaanishi hivyo. Yani vaa nguo zitakazokulindia heshima yako. Ndo anamwambia innal badhadha, hakika ya kujishusha kimaisha, kula kawaida, kuvaa kawaida, minal imani, hiyo al iliyokuwepo katika neno imani lilkamali, ai minal imani lkamil, ndiyo katika imani iliyokamilika. Sababu imani zina daraja, tunatofautiana daraja za imani. Kuna mtu ana imani ya chini, kuna mtu ana imani ya kati na kati, kuna mtu ana imani ya juu kabisa. Sasa innal badhadha, kule kujishusha ukaishi maisha ya kawaida, minal imani, ni katika imani iliyokuwa kamili. Ukasema mimi nafanya hivi kwa ajili ya tawadhu, sitaki kujinyanyua, sitaki kujifaharisha, ukawa umejishusha hivi. Yaani akimaanisha atakahula. Na maana ya atakahula ni kule kuacha kufanya starehe mbalimbali, kama ambavyo wengi wetu katika zama zetu wako katika hayo mastarehe, kiasi mtu anasahau akhira yake, hana habari. Chini amesherehesha akasema, albadhadha bilba'il muwahhada, Neno hili linasomwa kwa be iliyokuwa na nukta moja, wadhalaini, mbele kuna dhali, almujamataini, zilizokuwa na nukta mbili, wa hiya rathathatul hay'a, kuwa na maisha ya kawaida yale. Watarku fakhiri libasi, na kuacha mavazi ya fahari. Wa amma taqahulu, ama neno ataqahulu fabil qafi, linasomwa kwa qaf, wal ha na he. Qala ahlu lugha, wamesema watu wa lugha, almutakahilu huwa arrajulu lyabisu aljild, ni mtu aliyekakamaa ngozi kakonda hivi, min khushunati laishi, kwa sababu ya ugumu wa maisha, mpaka inafikia kana kwamba ngozi inagandana na mfupa. Huyu ndo anaitwa almutakahilu. Wa tarki tarafuhi, na kuacha starehe mbalimbali. Huo ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwa anatuelekeza namna gani muumini anatakiwa ajirudishe nyuma kimatumizi, tawadhua lillahi subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika kundi la wanyenyekevu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwekee mazuri yetu yaweze kutusaidia akhera tuendako, siku ambayo hakutakuwa na msaada ila matendo yaliyokuwa mazuri. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawabi. Taondokea hapo insha